Ndio maana praise team inapoimba watu wote wanatakiwa mioyo waielekeze mbinguni wakisema haleluya, maana Bwana hutoa majibu katikati ya sifa. Shetani anatetemeka, watu wa kiroho wakimwimbia Yehova. Haleluya! Nikwambie, baada ya hapo wale wamama wakafunguliwa, sala ya toba, wanarudi nyumbani. Wale walio tu karibuni, hapana, tumeokoka, hatuendelei na hayo. Nakwambia, wakaingia wale wakagusa, wakakuta tu wanawake wa mama, watumishi wa Bwana, wa mama, wa mama, tuna neno ndani yetu. Sasa ni watumishi wa Yehova. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana akikuweka huru, mazingira yoyote utakaa, hali yoyote utakaa, nyumba yoyote utaishi. Hata wakisema ni nyumba ya mchawi, we panga, ingia ndani, sema jina la Yesu. Wakisema hapa hili soko lina watu wabaya, wewe uza, ilitumie jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mnaelewa damu ni zindiko ya mambo yetu. Tukizindika damu ya Yesu, hakuna kitakachosimama kinyume na sisi. Baadaye wakatoa matangazo, wakasema yule mchungaji ana kichwa kinawaka moto. Wengine wanasema na panga linawaka moto, kikata tu kwenye ukuta namna hii wote mnaokoka. Ndio maana kanisa lake linajaa, ni kwa sababu na upanga. Wengine wakatoa maneno mengi, lakini mimi na kanisa langu na Wanyakyusa wangu tunaopendana tukasonga mbele. Nataka nikwambie, dhambi huwa inakupelekesha kwa mambo sio yataka. Upende usipende, utakuta unafanya jambo usilolipenda. Nani anapenda kulewa? Alewa alafu awe kichaa? Hamna. Nani anataka kuvuta makambo kambo awe makambo na hii bangi? Nani anataka vute bangi alafu achanganyikiwe? Hamna, lakini analazimishwa. Nakumbuka utumwa unamfanya mtu afanye jambo lisilofaa. Wanakumbuka watu wa Mbozi pale Matura na kimto kinaitwa Nangozi, walichomwaga vijana watatu wale pale. Baba yangu ndiye aliyekuwa anachochea kuchoma wale vijana, wanaomba toba, wapi wanawachoma tu petroli. Sasa kwa sababu ya dhambi inampelekesha mtu kwenye jambo asilolitaka. Na shangaa naye wanakuja kutuambia amekamatwa na ng'ombe Isangu. Yule aliyekuwa anachochea wezi naye akakamatwa, wakamchoma na yeye na petroli. Nataka nikwambie, dhambi inakufanya ufanye jambo usilolipenda. Hata wanaposema kuna ukimwi, huwezi kuushinda mpaka Yesu aingie ndani. Huwezi kwa nguvu zako, huwezi. Wanawake wameoga, wametulia, na sasa hivi wana dawa iyo mkota wa kuulisa wa kuimika mabele na kunyuma linga bang'wilo mkota. Linga bang'wilo mkota wa kuimika mabele na kunyuma papa kipambaga pasundumele kunyuma mauga kuinuke ukuti mwagire bukiguru we ang'wilo mkota amekunywa dawa kabali.